Tutasaini hati ya ushirikiano kwenye eneo la kupeana taarifa, information sharing, kati ya CHADEMA Kanda Kaskazini na Washington Seattle. Tutashirikiana kwenye eneo la kupeana taarifa zinazohusiana na fursa za elimu kwa maana ya kujengeana uwezo, fursa mbalimbali ambazo wabunge wetu kwenye kanda kaskazini, nina wabunge takriban 19 hivi, nina madiwani 392 kanda zima ya kaskazini, nina viongozi wa chama, nina mamea, wenye viti wa halmashauri, nina wanachama, nina wafanyakazi hapa kwenye secretariat. Kwa hivyo tutasaini hati ya kushirikiana namna kupeana taarifa mbalimbali kuhusiana na mambo ya elimu, kozi za muda mrefu, kozi za muda mfupi. Tutasaini hati ya mashirikiano kwenye eneo la fursa za biashara na masoko, kwa maana ya kwenye wafanyabiashara waliopo kwenye kanda yangu ya kaskazini, fursa ambazo zinaweza zikawa nzuri kwao kwa maana ya masoko, joint ventures. Wako Watanzania wana pesa nzuri tu kule Ulaya, Marekani, ambao wanaweza kuwa na mitaji wakaja Tanzania wakafanya ushirikiano aidha kwenye agriculture, wakalima kwa kushirikiana mitaji. Tumepeana, tutasaini kwenye eneo la taarifa, information sharing, kwenye eneo la siasa na mambo ya kijamii, kupeana taarifa kwenye mambo ya siasa na jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo tutasaini hati ya mashirikiano ni eneo la uenezi wa chama, uenezi wa chama kwa maana ya vifaa, kutengeneza vifaa vya uenezi ambavyo vitasaidia chama kujieneza. Na tunalenga haya kubaliana katika mazungumzo yetu ni tutashirikiana kwa exchange visits ambazo yani kusafiri, kubadilishana, yani sisi tunatoka hapa tunakwenda Marekani na Wamarekani wanakuja hapa kama yeye alivyokuja hapa. Exchange visits kwa maana ya kulearn, kujifunza, na wote either sisi tutahosti au tutakapokwenda kule basi wao diaspora watatuhosti. Na hii ninaizungumza kwa sura ya, kwa maana ya wabunge, kwa sura ya mamea, madiwani na viongozi wa chama. Jambo la nne ambalo tutasaini hati ya makubaliano ya mashirikiano leo ni kuhamasisha diaspora atakapokuwa anarudi kule Washington, kuhamasisha diaspora ambao ni wana EAC, wanajumuiya kwa maana ya mtangamano wa Afrika Mashariki, kwamba atawahamasisha hao diaspora kuiona Tanzania in terms of fursa za kiuwekezaji, na waje Tanzania and especially kaskazini, na waje kushirikiana na halmashauri ambazo ziko chini ya CHADEMA ili wafanye uwekezaji ambao utakuwa na tija. Uwekezaji ukija kufanyika hapa, basi vijana wetu makundi rika mbalimbali watapata ajira, watapata ajira na kama nilivyosema awali zile joint ventures, mtu mwenye mtaji aje awekeze Arusha mtaji wake hapa, ashirikiane. Mimi nina ardhi, nina shamba la eka 100, basi huyo diaspora mwenye hela aje hapa tuwekeze pamoja kwenye kilimo, alafu basi kiwe na manufaa. Katika haya mambo makubwa ambayo tutasaini ni tutashirikiana kuboost habari, kuboost yani kuzisambaza habari za matukio mbalimbali yanayotokea hapa nchini, na especially kanda kaskazini. Tutashirikiana, tutasaini kusambaza habari kwenye social media na kwenye international media za dunia, na tunamaanisha sana international media house za dunia, na tumekubaliana hizi international media ambazo, na kwa bahati nzuri Pasco ni mtu wa media sana, ni area yake, na ninamaanisha international media house, the CNN of this world, the CBCN, the Fox News, Common.
Jukumu hilo kuanza kusemea nchi yangu nikiwepo kule kule kupitia ukurasa wangu wa Ukawa Washington, ambao baadhi yenu mnaweza mkawa mnaufahamu au mmeweza kupitia huko. Na hii ni kuanza kuwaonyesha tu kwamba Watanzania kwamba wapo Watanzania, na japokuwa wako mbali, lakini wanajua kila kitu kinachoendelea. Na leo hii niko hapa, nimekuja nyumbani na sikuja tu kusalimia ndugu, lakini nimekuja kutembelea Watanzania wote, na hii ni ishara mojawapo kwamba nazungumza na nyie ili habari ziweze kuwafikia kwamba Watanzania tulioko nje bado tuna Kumbuka Tanzania au tunataka kuinvolve. Tumejaribu kwa namna nyingi sana, viongozi wengi wamekuja kule kuzungumza, ahadi ni nyingi tukianza kuzisema hapa, lakini sasa imefika wakati sisi wenyewe tuanze kuchukua hatua na kurejea na kuanza sasa kuwa involve moja kwa moja. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu tu ambao nimeweza kuonyesha kupitia kanda ya kaskazini, haimaanishi ni kwa ajili ya kanda tu, hii ni kwa ajili ya Tanzania nzima, kwa sababu nia yetu sisi, lengo ni kwamba Watanzania waanze kubadilika, wawe na fikra tofauti na fikra tulizonazo sasa hivi. So hii ni hatua ya kwanza, huenda kuna hatua nyingine zinakuja, lakini hizi hatua ziweze kukamilika pasina sisi wote kuwa kitu kimoja, kuwa involved na kushirikiana. Kama tulivyoanzia mwanzo, tumesema lazima tupashane habari, lazima tujulizane habari,